Kuna mkono wa kwa kona. Karibu, apewe kipaza sauti. Ako naye tayari.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mungu ni mwema na siku zote. Kwa majina ni Isaac Gitahi kutoka upande wa Nyeri na district ni Nairutia district. Muweze kubarikiwa.
Amen. Mr. Gitahi, mnamwambia namna gani Mr. Gitahi? Karibu sana, karibu sana. Kuna mwingine? Apewe kipaza sauti.
Praise God.
Amen.
Kwa jina ni Rosa Mora kutoka kanisa la Umalinda.
Amen. Karibu ukae. Kuna mwingine? Asalimiane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena church.
Amen.
Nashukuru. Ko sawa? Wangapi wananijua? Naona watatu, wanne, nje hakuna mmoja. Asante, mimi naitwa Julius Kobia. Nimesikia nikiwa na mvuto kupumzika na nyinyi leo.
Amen.
Hata kama nimekuja nimechelewa, simunisamehe. Aki siku hiyo ingine nitajaribu kuja mapema.
Amen.
Mko very wonderful. Hata singeamini mkuzuri namna hii. Mbarikiwe sana.
Amen. Kuna mwingine?
Yeah.
Asalimiane.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa majina naitwa Abigail, nimetoka katika kanisa la Githongo na nimefurahia kupumzika na nyinyi siku ya leo. Mbarikiwe.
Amen. Mnamwambia aje Abigail?
Abarikiwe.
Kuna mwingine?
Yeah.
Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Han kutoka katika kanisa ya Redeemed Githongo.
Wow. Huyu ametoka katika kanisa la Redeemed Githongo. Ann, karibu sana. Naona wameisha pale nje. Sasa naomba niweze kuja hapa niweze kukaribisha wenyeji na wale ambao ni wa kanisa hili. Naomba ya kwamba niweze kuwakaribisha watoto. Watoto wasalimiane.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath. Naomba tuweze kukaribisha ambassadors.
Kanisa Maranatha.
Amen.
Maranatha tena.
Amen. Naomba tuweze kukaribisha youth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Akina mama.
Hamjambo watoto wa Yesu.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Bwana atubariki.
Asanti. Wazee. Kuna mwingine? Asalimiane, acha mama Gobudho asalimiane. Asalimiane mama Gobudho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mbarikiwe.
Asante. Wazee.
Maranatha kanisa.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Nafurahia kuwa mzee.
Amen. Okay, asante. Naomba nikuje hapa, nikuje nikaribishe wale ambao huwa tunahudumu nao, lakini kuna wale ambao wanawasaidia kuhudumu ili waweze kuhudumu. Naomba niweze kusalimia mke wa mzee Mudhuri, asalimie watu wa Mungu.
Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath. Mke wa Elder Njoroge asalimie watu wa Mungu.
Maranatha kanisa.
Amen.
Maranatha tena. Nawakaribisha katika hii kanisa letu la Ambassador na kwa wageni wetu tunasemanga watu wakiwa round town, kanisa ni Ambassador. Karibuni kwa Pasaka ya leo.
Huyo ndiye anaitagwa, anatoaga watu huko anawaleta huko. Kwa hivyo ukimuona kanisani mwenu ujue watu wameenda. Amen. Naomba mzee Mudhuri mahali hapo aweze kutusalimia kidogo tu. Tunahudumuingi katika kanisa hii tukiwa wazee watatu.
Na leo hii tumebahatika kuwa tuko hapa mbele tunahudumu. Kwa hivyo naomba, sababu nimekaribisha wale, nimemaliza, niweze kuleta wahudumu wa mchana huu wa leo, akiwemo mzee Mudhuri, uweze kusalimia watu wa Mungu.
Waliopendwa Kristo Maranatha. Amen. Tubarikiwe pamoja.
Huwa pia tuko na mzee mwingine anaitwa Mzee Muremi, aweze kusalimia watu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Karibuni kwa ibada.
Ningependa kumleta kwenu Ayubu aweze kusalimia watu wa Mungu.
Maranatha kanisa.
Amen.
Hamjamboni.
Ningependa kumleta Mama Rosa.
Walioitwa na wakaitika, hamjambo. Hamjambo tena.
Hatujambo.
Karibuni nyote.
Napenda kuleta mzee wetu Jack.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Ningependa kumleta mtumishi wa Mungu pia, dada wetu JK.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Karibuni kwa ibada ya leo.
Kwa njia ya kipekee ambaye nimeweza kuacha hapa ndiye pasta wetu atakayeweza kutuhudumia na kutumegea mkate wa uhai katika mchana huu wa leo. Ni wangapi ambao pamoja nami wanasema ya kwamba atakapoweza kusimama ahudumu na afanye kazi hii mpaka tutakapoweza kumaliza? A wave back na ibada inaendelea.
Kanisa, happy Sabbath. Tutaweza kusimama na nyimbo zetu za Kristo namba 121. Chorister, tuweke kwa sauti.
Katika wenye dhambi, katika wenye dhambi, tuimbe.
Katika wenye dhambi, ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu, niupate uzima.
Ajabu
pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumu la milele, lililonitafuta, ingawa sikupenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zote, hata katika vita, akiwapo salama.
Jinsi tulivyo, tutaweza kunyenyekea na tutaweza kwenda mbele zake Bwana kumwambia jambo katika maisha yetu, na tuweze kuamini, na kila mtu aende mbele zake Bwana kwa dakika moja, aweze kuambia Bwana jambo kuhusiana na maisha yake na meza hii ya leo. Pamoja Na hayo yameweza kuulizwa na kila mmoja katika kikao hiki. Kristo, kwa njia ya kipekee ya unyenyekevu tumekuja miguuni pako tukiwa na wingi wa shukrani sababu ya rehema na fadhili zako. Katika kota nzima umeweza kuwa pamoja nasi, mkono wako na Roho wako Mtakatifu ameweza kutuelekeza na kutuongoza hatua kwa hatua mpaka tukaweza kufika katika meza hii yako tena, ambapo tunakuja kushiriki mwili na damu yako ulioweza kumwaga msalabani, ili ikaweza kutuandaa sababu ya makuu yale yanaenda kutokea katika dunia hii, tukaweza kustahimili na kuvumilia mengi yatakayoweza kutokea. Tunaelewa na kufahamu ya kwamba damu yako uliyoweza kuimwaga msalabani, uliweza kuimwaga iweze kupata kuokoa mwanadamu kwa upendo wako mwingi. Wakati mwema ambapo tunaenda kutumia kikombe na mkate, twajikabidhi mikononi mwako katika njia ya kipekee. Tuomba Roho wako atuongoze na atuelekeze katika kila jambo. Tuondolee dhambi, utakaze nia zetu, chochote kile kinaweza kutufanya tusikaribie kiti chako cha rehema. Tunaomba ya kwamba uweze kukiondoa kikwazo ili tukaweza kukukaribia kiti chako cha rehema, tukakutazame na kukuangalia sana ukiwa katika kiti chako cha ukuu na cha mamlaka. Wema wako ututoshe. Mtumishi wako Pastor Jero anapoweza kwenda kusimama, tumkabidhi mikononi mwako katika njia ya kipekee. Deacon na deaconesses wanapoweza kuhudumu pia tuwakabidhi mikononi mwako. Tutakapoweza kutumia mkate na damu yako uliyoweza kumwaga msalabani, tuombe ya kwamba ukatutakase. Wema wako ututoshe tuanzapo na tutakapoweza kumaliza ibada hii tuweze kupokea mibaraka, hatutosahau kuja kulisifu na kuliinua jina lako. Sauti hii mahala ambapo inafika, tunaomba ya kwamba ukatembelee kila mmoja na ukaweze kumguza katika njia ya kipekee, ukaweze kuguza wale ambao ni wagonjwa waweze kupokea uponyaji, na wale ambao wameweza kufinywa na haya na yale mengine, Bwana ukazidi kuwapea rehema na fadhili zako. Wema wako uwe pamoja nasi, tupee utulivu wa watoto na utupee utulivu wa mawazo, tupumzishe mizigo mizito ambayo tumebeba katika wiki nzima. Tuomba ya kwamba ukazidi kuwa pamoja nasi. Katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho ni wa kwanza. Bwana madua. Wakorintho ni wa kwanza. Sura ya 11 mstari wake ni wa 23 na 24. Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 11 mstari wa 23 na 24. Tasoma. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana naliyowapa ninyi, na ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Nitarudia. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana naliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Naomba kila mmoja tupige magoti tuweze kuomba mkate, tuombe mkate. Miguuni pako tena tumeweza kuja Kristo, hatuna budi sababu ya mwili wako, ambapo uliweza kulinganisha mkate huu ambao tunaenda kuchukua na kula kama mwili wako, na ndio maana ukasema ya kwamba ukatoa ili tuweze kula, ili tunapoweza kula tunakumbuka jinsi ambavyo uliweza kupata mateso. Tuombe ya kwamba tukaweza kupokea Ukaweza kutuongoza katika kukuelewa na kukufahamu zaidi. Wema wako ututoshe tuanzapo hadi kumalizia. Katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Katika wenye
Dhambi ndimi Mungu wao, bila Yesu angalia
Kwa alikufa akamimina damu upate uzima.
dhambi.
Pendo lake, pendo lililodumu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, iliyonitafuta ingawa sikupenda.
Bwana asifiwe. Kitabu cha Mungu kinasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili ya kwamba kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Habari hizi za upendo wa Mungu ndizo ambazo zimetufikisha hapa siku ya leo, ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, mpango wa Mungu ulikuwa mwanadamu aweze kuishi maisha ya furaha, maisha ya ushindi, maisha ya utakatifu na tena maisha ya ibada. Lakini yule mwovu shetani alipokuja katika dunia hii akatembea, mwanadamu alipungukiwa. Kwa njia ya kupungukiwa, mwanadamu akaweza kumkosea muumbaji wake na akapotoka. Ndio maana unabii wa Biblia unasema ya kwamba kwa sababu ya tendo la mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, nao mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu wa ajabu, Mungu akaamua ya kwamba hatamwachilia mwanadamu aweze kupotea. Ndiyo maana kulikuwa na mpango ambao Mungu aliweka kabla ya kuweka misingi ya dunia hii, na akamtoa kwa upendo wake, akamtoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili ya kwamba aweze kuja na kwa kuja kwake akaweze kumnunua mwanadamu. Na hivyo watu wa Mungu, Yesu kama vile tulivyosoma wakati tulipokuwa tunatawadha, akawaita wanafunzi wake kwa njia ya kuwafundisha kielelezo, na hivyo akawapa mkate, na mkate huo ni kama huu tu, mkate ambao umepikwa tu vizuri, umetengenezwa vizuri, na akawa anauandaa, akawapea, akawaambia kwamba siku zote daima mtakapokuwa mnatumia mkate kama huo, mtautumia kwa sababu ya ukumbusho wangu. Na akawaambia watatumia hadi ujio wake mara ya pili, ambapo Pasaka ya mwisho itafanyika wakati atakaporudi, na tutaitumia pamoja naye. Kwa hivyo watu wa Mungu, vile ambavyo alichukua mkate, tunaendelea vizuri. Naomba tusaidiwe na kifaa kingine ili tuweze kusaidiana hapa. Vivyo hivyo ndivyo tutakavyofanya leo kutimiza amri ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alituachia wakati ambapo alikuwa anaiaga dunia hii. Kwa hivyo naomba mashemasi wa kiume waweze kusimama ili ya kwamba waweze kutimiza jambo hili kama vile alivyotuamuru Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wa Mungu, tunapoendelea kupokea mkate, naomba waweze kuendelea kupeana mkate. Kitabu cha Mungu kinasema ya kwamba hakuwa na uzuri wala utukufu Wa kutuvutia kwake. Hakuwa na chochote katika sura yake cha kutufanya tumutamani, lakini alidharauliwa na kukataliwa na wanadamu. Ni mtu wa huzuni nyingi, ajuaye mateso, kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika alichukua udhaifu wetu na akajitwika huzuni zetu. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, akapigwa sana naye na kuteswa. Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichumbuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo kazi nzuri ambayo aliifanya, sisi tumeweza kupona. Naomba mashemasi waweze kutusaidia na sahani hizi. Asante. Na mashemasi wakiwa wamesimama tu hivi, kando na wale wako hapa mbele, na katikati yetu kuna mtu ambaye alitamani kupokea kipande hiki cha mkate na hajapata, anaweza inua mkono ili ya kwamba aweze kuletewa. Kunaye? Ako wapi? Kwa nini ako wapi? Asante. Kuna mwingine? Asante. Naomba pia tuendelee kuwapea watumishi wa Mungu hapa. Naomba uweze kuchukua sehemu ya mkate hapa pia. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante. Kama kila mtu ameweza kupokea kipande cha mkate kama ilivyo amri ya Bwana wetu Yesu Kristo, tutaitumia kwa maombi mengi na kwa unyenyekevu mwingi tunapokumbuka mauti yake. Asante.
Tuendelea kusoma. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, "Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo." Nitarudia. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, "Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo na kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Hatuchoki kukuabudu kupitia kwa maombi, sababu wewe mwenyewe ulipoweza kuwa jangwani uliomba, ukaita wanafunzi wako mpaka mlimani waweze kuomba. Na ndio maana yake tunakuja kuomba sababu ya damu yako na kikombe hiki Ambacho umeweza kutupea, ambapo kimetengezwa kupitia kwa mizabibu. Tunaomba ya kwamba utufanye wakfu ili tukaweza kutumika na kikombe hiki kikaweza kutumika katika miili yetu, ili tunapoweza kukinywa tuelewe na tufahamu ya kwamba ni ukumbusho hadi tutakapoweza kukutana nawe katika na kunywa katika meza yako ya kioo. Wema wako ututoshe tukunywapo na utusaidie katika majaribu yale yote yanapitia kwa yule muovu. Tunaomba Roho wako awe pamoja nasi katika kila jambo. Katika Kristo tumepokea kikombe hiki. Amen.
Damu imebubujika
ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Limpa kushukuru mwivi mautini, nami nisije udhuru yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani.
Asante. Kama vile neno la Mungu linavyosema ya kwamba vivyo hivyo akachukua na kikombe na akawapa, akawaambia, kama vile mkate, siku zote daima mnapotumia kikombe hiki ni kukumbuka, mnakumbuka mauti yangu hadi wakati itakaporudi. Yesu mwenyewe alikuwa ameshazungumza akasema ya kwamba yeyote aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani mwake. Yesu alisema habari za roho yake. Kwa hivyo watu wa Mungu, kama amri ya Mungu ilivyo, kwa maombi mengi, kama kila mtu amepata kikombe, tutaweza kuomba na tutatumia.
Mathayo. Mathayo ni 26 mstari wake ni wa 30. Mathayo 26 mstari wake ni wa 30. Tasoma. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje Kwenda mlima wa Mzeituni. Hiyo ni Mathayo 26 mstari wa 30.
Asante sana. Kitabu cha Mungu kinasema ya kwamba basi walipokwisha kuimba wakaenda zao katika mlima wa Mizeituni. Watu wa Mungu, habari hizi za Mungu ni habari za kutisha. Kiingereza kinasema ya kwamba it is a mystery. Habari ya upendo wa Mungu na vile ambavyo alitufundisha kwa vielelezo ni habari za ajabu. Lakini hiyo siku walipokwisha kuimba wimbo, walikuwa wanaimba aidha wakipanda katika milima, zaburi na nyimbo zake zilikuwa zinaimbwa watu wakishuka kutoka Yerusalemu na Zayuni. Wimbo unaonyesha ushindi, lakini pia wimbo unaonyesha matumaini. Daudi alitoa wimbo wa kipekee kwa watu wa Mungu, wimbo wa shukurani, kwa maana Mungu amekuwa mwema kwetu, Mungu ametuongoza kwa robo nzima. Nafasi ya kuimba ni nafasi ya kumtukuza kwa yale yote ambayo ameyafanya. Vile vile nafasi ya kuimba, wanapoenda katika mlima walikuwa wanaimba wakienda kuomba, wakijiandaa kwa sababu ya utume, wakijiandaa kwa sababu ya utumishi, wakijiandaa kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ilikuwa mbele yao. Yesu akienda kwa msalaba na wao kuachiwa gurudumu la kusukuma habari njema ambayo inaitwa the gospel. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba na habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote iwe ushuhuda. Walikuwa wanaenda kuimba katika mlima wakijiandaa kwa sababu ya that huge responsibility ya kupelekea wengine habari njema. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Wimbo huo ambao Daudi anatufundisha katika kitabu cha Zaburi ni wimbo wa kipekee wa kumshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Tungeuimba huo wimbo kama tungejua vile ambavyo unaimbwa, lakini kwa sababu sisi tuko na maneno tu, we have just the lyrics, hatuna tune yake. Naomba tutaje hayo maneno ambayo yako katika kitabu hicho cha Zaburi, kwa kuyataja tu kama njia ya kuimba wimbo wetu. Baadaye labda tutaimba wimbo ambao unakaribia Mungu atukuzwe kwa mambo yake makuu, wimbo nambari 3. Lakini hebu tuimbe huu wimbo wa Zaburi kwa kumtukuza kwa yale ametutendea. Robo mzima ametuongoza. Ni watu wengi waliolala mauti, ni watu wengi walio katika mahospitali, ni watu wengi ambao hawajiwezi. Lakini sisi hapa Ambassadors leo tunasema tunamshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Unaweza kuwa umepitia magumu, unaweza kuwa umepitia kwenye milima na mabonde, lakini leo tuko hapa. Haijalishi parking ground zile tumetoka. Leo tunamshukuru kwa maana angalau ametupa nafasi ya kuja kumwabudu. Angalau tuko hapa tunasema Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Hebu tuimbe huo wimbo, na kwa sababu naona kama Janet ya unjui, acha niwaongoze. Ni mimi nitakuwa naimba stanza na wewe unaimba chorus. Wewe kazi yako ni kusema kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Kuna mtu atashindwa na hiyo chorus. Wewe usiimbe bass, wewe sema tu hivyo. Hii tutatengeneza hii wimbo na Jack pole pole ili tuwe tunaimba. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuru Mungu wa miungu. Mshukuruni Bwana wa mabwana. Kwake yeye pekee atendaye maajabu makuu, ambaye kwa ufahamu wake aliziumba mbingu, ambaye aliitandaza dunia juu ya maji, ambaye aliumba mianga mikubwa Jua litawale mchana, mwezi na nyota vitawale usiku. Kwake yeye aliyemuua mzaliwa wa kwanza wa Misri na kuwatoa Israeli katikati yao kwa mkono wenye nguvu ulionyooshwa. Kwake yeye aliyeiaga bahari ya Shamu na kuwapitisha Israeli katikati yake. Lakini alimfagia Farao na jeshi lake katikati ya bahari ya Shamu. Kwake yeye aliyewaongoza watu wake katika jangwa, ambaye aliwapiga wafalme wenye nguvu, naye aliwaua wafalme wenye nguvu, Sihoni mfalme wa Waamori, Ogu mfalme wa Bashani, akatoa nchi yao kuwa urithi, urithi kwa Israeli mtumishi wake, aliyetukumbuka katika unyonge wetu, aliyetuweka huru toka adui zetu, ambaye humpa chakula kila kiumbe. Mshukuruni Mungu wa mbinguni, kwa maana fadhili zake ni za nini? Si tunafaa kumshukuru huyu Mungu? Wangapi wanasema tunamtukuza Mungu siku ya leo? Tusimame, acha tumshukuru kidogo. Chorus tuwekee namba 3. Mungu atukuzwe. Na kama Mungu amekutendea haya, mshukuru kwa huu wimbo. Lakini tunapoimba huu wimbo, nitaomba labda watu watatu, kijana mmoja, mama mmoja na mwanaume mmoja, wale ambao wako na ushuhuda, ile inaitwa testimony, watakuwa wanasongea hapa mbele, watakuwa wanasongea hapa mbele, ili tutakapoimba huu wimbo tutawapea kila mtu dakika mbili mbili za kutoa nini? Ushuhuda wa yale Mungu amekutendea. Tutakuwa na representatives watatu. Najua watu ni wengi, lakini kama wewe ni mmoja, at least 3. Huu wimbo utakapokuwa unaisha, njoo hapa mbele, give your testimony, alafu tutakuwa tunamaliza hiyo hatua. Karibu sana.
Mungu atukuzwe. Tuimbe. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake umetupa Yesu aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi.
Mambo makuu alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Amen. Amen. Naomba tuweze kuketi tunapopata hawa wajumbe wawili ama watatu ambao wako na ushuhuda. Kunaye ambaye amejiandaa kwa hiyo nafasi? Yes, Mzee Robert, tuko na Mzee Thuku, tuko na Mzee Njoroge. Is there a lady? Kuna mtu wa jinsia ya kike ambaye anatamani kutoa huu ushuhuda? Yes, tuko na Mama Janet, kuna kijana, a youth. Asante. Kwa sababu pia hiyo namba imepita, naomba tuende na hao. Hebu tuanze na Mzee Thuku. Utaweza kutumia dakika 2? Hii, kwa maana tumeshaimba, usiimbe. Direct, 2 minutes.
Maranatha, wasafiri wa mbinguni. Mungu ni mwema na siku zote ni mwema. Mimi namshukuru Mungu, jambo la kwanza kwa kunihifadhi kwanza wakati quarter ilipoanza na kunifikisha hiyo. Kwa hivyo ni kwa mkono wake, nimeona mkono wake ukitembea pamoja nami. Alafu jambo hilo lingine, nashuhudia Bwana ambao ni Bwana ambaye ananipigania vita, vita kama vile inasema vita yetu sio ya mwili na damu. Katika quarter hii kuna mambo ambayo ilitendeka mahali ninapoishi. Kuna mambo ambayo nilikuwa ninakuta vituko, watu wananiambia hapo, hata wengine majirani wanakuja kumwaga chumvi. Ananiambia, "Wewe mzee, si umwage chumvi," wanalete chumvi, wanalete hiyo vitu hiyo vile wanafundishwa huko kwao. Lakini mimi ninaingia kwa nyumba, ninaomba, na ilipozidi sana, nikaambia mchungaji na wazee, nikaambia, "Kujeni mniombee, kuna mambo ambayo siona haiendi sawa." Lakini walipoomba, niliwaita, nikaambia majirani, nikaambia, "Tunakuja na pasta wetu aniombee." Lakini kupitia kwa Yesu, kupitia kwa watumishi wa Mungu, Mungu amenishindania na nimeona wema wake. Mungu atukuzwe.
Amen. Asante sana. Hebu tusikie Mama Janet akitoa ushuhuda.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nami nimekuwa na shida. Kwanza nilikuwa naumwa na huu mguu. Ningetembea, nilikuwa nasikia kama ninachomwa. Lakini kupitia kwa kazi ya Mungu na maombi, Mungu akanishindania. Alafu last quarter nilikuwa na shida ya huu mguu mwingine hapa chini. Hapa chini kabisa. Hapa ninakanyangia hivi. Ningeenda nikanyange chini hivi, hata ungedhani nimedungwa na kitu kwa sababu nilikuwa na shida ya kuumwa zaidi. Alafu sio mguu peke yake, nikakuwa nilikuwa nimesumbuliwa na tumbo muda mrefu sana. Hata wakati mwingine ilikuwa inauma usiku, ninasikia siwezi nikavumilia. Wakati mwingine hata unaona nimeshindwa hata kuja kanisani. Lakini last quarter hii tukiwa tunaanza, nikawa mgonjwa Sabato moja na head deacon, wazee wa kanisa, na hata Kiongozi wa development wakaja nyumbani kunitembelea na tukaomba. After kuomba, Mzee Njoroge akanielekeza kwa daktari fulani, na ninatoa ushuhuda ya kwamba kando na dawa nilikunywa, Mungu anaponya, kwa sababu saa hii hizo shida zote sina, na nitaendelea kumtumikia Mungu. Na ninakumbuka huu mguu ulipona wakati tulitembelea Mzee Muguna mahali mbali sana huko Ngaboni. Nilisema sitakosa kwenda, na tuliteremkia mahali mlima unakaa hivi na kupanda, na tangu siku hiyo sikuumwa tena. Kwa hivyo usiwahi kusema utafanya kazi ya Mungu kwa sababu ya changamoto fulani. Bwana atubariki.
Asante sana Mama Janet, hebu tupate testimony ya Mzee Robert.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana. Kwanza ushuhuda nilio nayo ni kuwapeleka habari njema. Kuna makanga nilikuwa nahubiri kwa stage, namwambia twende kanisa, na niambia atajipanga. Bahati mbaya huyo makanga ni mmoja aliyekufa pale ng'ambo ya Katida kutoka kwetu Kisii. Kazi yangu ni ya kuhubiri, lakini yeye hakuitika mwito. Mwingine akaniambia atakuja. Kazi yangu ni ya kuhubiri. Makambi natumwa mbali, Ukambani, Mombasa. Nimeenda kwingi sana. Nimemfanyia Mungu kazi. Na kazi hiyo nimefanyia Mungu, nimeona mkono wake. Yeye amenilipa. Wakati mambo mengine yanayotendeka kwangu na nashangaa Mungu vile anavyonitendea, anavyonipigania. Nimeona mkono wake katika maombi tuliyokuwa tunaomba hapa kwa ajili ya watoto wangu, na hakika Mungu alijibu. Mzee Njoroge aliomba hapa kabisa, na wenyewe tulijibiwa. Hiyo ni baraka. Na pia leo niko na familia yangu yote hapa, kasoro mmoja anajiandaa kwa mtihani kidato cha 4, ako shuleni sasa hivi. Tungekuwa sote hapa leo. Msichana mkubwa Rosa, Felix yako hapo, na mimi na mama na Joy sasa ndiye ako shuleni. Hiyo ni baraka. Unaona? Baraka kubwa sana. Kufika wakati kama huu, Pasaka kama hii, mimi nashukuru tena nipate nguvu ya kuhubiri napoanza kuota hii ingine tena, kwa sababu niko na jukumu na mzigo mkubwa na hii kanisa la Ambassador, kwa sababu imefungwa mara 4 mchungaji, mara 3. Kufungwa kabisa, inafungwa kabisa. Lakini kupitia kwako mchungaji, hii Sabbath School ilikuwa na shida, sasa ni kanisa. Naomba mzigo nilio nao tupate uwanja na tujenge kanisa kubwa kabisa, kwa sababu na imani ya kwamba tutajenga. Tutajenga na tutakuwa na kwetu. Bwana asifiwe. Na kupitia kwa mchungaji, hata kama ataenda, kwa sababu mchungaji ni wakuja na kwenda, hata kama ataenda atakuwa mgeni wetu mheshimiwa katika ya Harambee. Tutakaa tuweka msingi na kanisa letu liwe ni kanisa la pekee katika town hii. Ushuhuda nilio nao mwingine ya kwamba Mungu ananipigania katika maisha yangu, ananipigania sana. Na sasa nashukuru tena, ikiwezekana mwaka ujao Mungu atafanya makuu katika familia yangu, na Mungu awabariki sana. Thank you.
Asante Mzee Robert, hebu tupate testimony ya Josephat. Karibu sana Elder.
God is good all the time. Nashukuru Mungu sababu umbali ambapo tumeweza kufika ni Ebeneza. Amekuwa pamoja nasi tangu tulipoweza kuanza hapa Ambassador. Tulikuwa na challenge ya kwamba kila siku pastor ananipigia simu ananiambia, mzee, unaona kama mtatengwa kweli, mmefika hamjafika 25?
Na wajua nilikuwa nasikia ya kwamba nafinyirika, lakini simwambii nafinyirika. Namwambia pastor tuko 25. Tunapokuja kwa karamu kuandika, tunakuta ya kwamba wale watu 25 tunapoweza kuandika tunakuta wanakosa watu kama watatu, unakuta wanakosa watano. Lakini mke wangu mpaka akaniuliza wakati mwingine, kwani kila wakati tunaandikaga hao watu na hawafiki? Nikamwambia wataletwa. Na leo kweli mko 25. Si ni testimony ya kutosha ya kwamba hii kanisa inaenda mbali, na ya kwamba hivyo unasikia ya kwamba tunasema ya kwamba Mungu atafungua njia mahali ambapo hakuna njia. Tutajenga, tutakuwa na uwanja, na by the way, hii ndio itakuwa kanisa ya kipekee huku Meru East yenye itakuwa na maduka na itakuwa kanisa ya kushangaza sana. Amen. Jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba Mungu anapigania watu wake, na hakika unapoweza kujipeana kwake hautawahi shindwa. Katika mwaka ukianza, nilikuwa na mambo ambayo nilikuwa nimeyapanga, na nikaweza kueleza ndugu Jack, na nikaweza kumwambia kwamba anisaidie na maombi. Na tulikuwa pale kwa kamuti, kama Jack anaweza kumbuka, kwa mandizi huko. Tukaingia huko kwa mandizi tukakulia hapo tukiwa watu watatu. Na akaniambia ya kwamba Elder, amini ya kwamba hicho ambacho umesema funga na maombi na kitakuwa. Na leo hii nataka kutoa ushuhuda ya kwamba Bwana amefungua zaidi ya kile nilikuwa naomba. Amen. Amefungua zaidi ya kile nilikuwa naomba. Amenifanyia mambo ambayo hata siwezi kusema ni magani, lakini hakika niko na wimbo wa furaha katika moyo wangu. Amekutana na mimi wakati ambapo maisha yangu yalikuwa magumu na shindwa kutenda namna gani, lakini yeye mwenyewe akanifungulia njia. Akanipee kazi ambaye sikuwa naamini ya kwamba hata mimi ningekuwa katika wale watu ambao wanapewa kazi kubwa. Yaani mimi nimefanyiwa mambo ambaye si mambo ya kawaida. Amen. Mungu amenitoa mahara ambapo nilikuwa akainiinua. Juzi nikaenda nikaelezwa na mtu mmoja ambaye tulikuwa tumeketi naye chini. Sasa sababu klasi yako imepanda, unafaa ubadilishe maisha yako. Nikamwambia siwezi fanya hivyo, sababu mimi klasi yangu ni ile ya Bwana. Haleluya. Akaniambia ya kwamba ni nafaa ni change mpaka lifestyle. Nikamwambia hiyo siwezi, sababu mimi na Bwana tuko pamoja. Yale ambayo nilikuwa nimemuomba ananitendea, ananitimizia. Kwa hivyo sasa mimi naendeshana na nani? Na Bwana. Haleluya. Juzi Sabato ambayo iliweza kupita nilikuwa konti. Nilipigiwa simu na nikaelekezwa, na nilipokuja hapa Sabato wengi walinotice ya kwamba I was unrest. Sikuwa na amani sababu nilikuwa akili zangu zinakimbia kama saa. Nilikuwa natoka nje naongea na simu, naenda pale naongea na simu, naenda pale naongea na simu. Nilikuwa konti pesa mingi. Haleluya. Lakini ya kushangaza ni kwamba Mungu ni mwaminifu, na unapoweza kumwamini hakika mambo yanaendaga vizuri. Nikikupatia simu yangu unaweza ona mambo ya magic ambaye hajaitendekea mtu, lakini alimtendekea na pesa zangu jana saa 4:30 nilirudishiwa. Haleluya. Na zile message zote nilikuwa nimetumiwa nao wakora wakadelete zote ili nisiwashtaki. Haleluya. So Bwana ako pamoja na sisi. Na wakati ambapo tuko pande ya Bwana hatutaishindwa. Asubuhi nikasoma nikasema ya kwamba tutakuwa kama mti ambao umepandwa kando ya maji na inaitwa nini? Mizizi yake itakuwa ikipita inachukua maji. Kwa hivyo matawi yake yatakuwa ever green. So nasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu na hawezi kukuacha wakati ambapo utakuwa pamoja na yeye. Si Bwana awabariki. Si neema ya Bwana iwatoshe. Haleluya.
Asante sana Elder. At least hapo kwa jana kilirudi kitu kwa simu. Sasa sikuachi leo. Nasema ni jana. Mungu wetu ni wa ajabu. Najua hao ni wachache ambao wametoa testimonies. Ni wengi ambao tunaweza toa na Tuseme maajabu. Na unajua hili kanisa letu watu wengi huwa amini katika the power of testimonies. Huwa tunangojea zinatolewa huko, zinatolewa huko. Sisi tukitaka kutoa testimony tunaongeanga tu kawaida, lakini testimony ni personal, kile Mungu amekufanyia na unaweza relate, ili mtu mwingine aone ya kwamba kama huyu amefanyiwa na mimi Mungu anaweza fanya nini. Kwa hivyo tuwe na mazoea. Hatuisemangi sana, lakini kila kuota tuko na hiyo nafasi, lakini sio lazima tungojee kuota iishe. Mungu amekutendea hata katikati ya wiki, usiaibike kutangaza mbele ya watu. Daudi alisema ya kwamba nitatimiza nadhiri zangu mbele za watu wengi. Njoo mbele za watu, ambia Bwana watu kile Bwana amefanya nini, ametenda. Na nimeguswa sana na hizo testimonies za watu wa Mungu, na wale wengine tutaendelea kuwapea nafasi sawasawa, vile zitakuwa zinatokea. Na hata mimi ni baadhi ya wale ambao wako na testimonies. Sitaisema saa hii, lakini namshukuru Mungu. Niko na kapikipiki huwa natumia katikati ya wiki sana sana wakati naenda visitation na hapa na pale. Na kuna wakati nilianguka. Wakati nilianguka na hapo kapikipiki, na sikuanguka ni kugongwa. Maana mimi nilikuwa naendelea tu nikagongwa. Na nilipogongwa, nimeona hiyo gari na hiyo pikipiki na hiyo pikipiki, nilipokuwa hapo juu nikiteremka chini, nikamulilia Bwana. Na nilianguka flat huko chini kabisa. Sasa wale walikuwa karibu wakasema, ai, huyo achana huyo sasa. Na nikasikia vibaya sana kama mtu huwa anakufa namna hiyo. Nikisikia, unajua hakuna kitu kibaya kama kufa ukifanya nini? Na nikaambia Mungu, kwa maana ninasikia niko mimi niko, ukinitoa hapa nitaendelea kukufanyia kazi. Na nilitolewa hapo ndani ikanitoa, nimeitumia sana wakati hiyo hospitali nikatibiwa. Ndio maana unaona hata leo niko na maopen kidogo, lakini for the last one month nimeona mkono wa Bwana. Maana daktari walisema sasa itabidi uende operation, tukutoe nyama sijui wapi tuweke wapi. Nikasikia wananiambia inaitwa graft, watachinja mahali yeah. Na nikaona na wanaeleza vizuri sana. Nilikuwa nafikiria sitatembea tena, lakini kwani nani yako hapa leo? Si niko. Unaona kama ninaenda haraka? Mungu ni mwaminifu, na kwa hivyo tunamshukuru kwa yale ambayo ametutendea, na zaidi ya mno yale ataendelea kututendea, kwa maana ni makubwa mengi ambayo ameamua kututendea na ni mwaminifu. Mungu atubariki.
Kwa ushuhuda watu tumetolewa, tunasema sio kwa nani? Kwa Bwana, si ndio? Sasa nitaomba deacon aliye on duty aweze kusimama kwa sababu ya sadaka. Tuamini na tuombe. Muumbaji mbingu na nchi na chemchemi zote za maji, tunakushukuru Kristo kwa nafasi hii wana wako wanaenda kutolea sadaka ambazo umeweza kuwabariki nao. Wape moyo zaidi na upe kibali zaidi, na Kristo wale ambao hawana leo, Kristo wabariki, siku nyingine wapate kutolea. Na katika jina la Kristo tuombe na kuamini. Amen.
Tunaendelea na utoaji wa sadaka na tutaimba tupate wimbo 25.
Sikieni neno la Mungu wetu. Tuimbe. Sikieni neno la Mungu wetu, Hazina, tendeni mema yote, ni baraka itakuja. Zileteni zaka kwa hazina, kajitaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Wataka Roho Mtakatifu